Roman Abramovich na uongozi wake wa klabu ya Chelsea pamoja na Gary Neville, legendari wa soka huyu ambaye alifahamika zaidi akiwa na klabu ya Manchester United, wote hawa waungana na Cristiano Ronaldo kwa kufanya tukio hili hapa ili kuweza kupambana na maambukizi ya virusi vya corona ambalo ni janga sasa hivi linasumbua ulimwengu mzima. Karibu kwenye sports, mimi naitwa Eid Mola, hii ni SamMisago TV. Hakikisha unasalia nasi kwenye vyanzo vyetu vya habari ili uweze kufahamu zaidi nini ambacho kinaendelea kuhusiana na janga hili la virusi vya corona. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia gusa alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Baada ya Cristiano Ronaldo kutoa hoteli zake zilizoko nchini Ureno ili waweze kukaa waathirika wa virusi vya corona na kuweza kujikinga, lakini pia Ronaldo alitoa pesa ambayo itatumika kuwa kama malipo kwa ajili ya madaktari ambao watawahudumia waathirika hao wa virusi vya corona. Na taarifa kutoka Uingereza ni kwamba Chelsea wametoa hoteli ya Millennia huko Stamford Bridge kwa ajili ya wafanyakazi wa huduma ya afya ya taifa ambao wanafanya kazi kubwa wakati huu wa mlipuko wa virusi vya corona. Hiyo ni taarifa njema kutoka Chelsea. Wote hawa wanamuunga mkono Cristiano Ronaldo baada ya kutoa hoteli yao ambayo iko kaskazini mwa jiji la London ambapo panapatikana klabu hiyo ya Chelsea, na ndio kama hivyo Roman Abramovich ameshirikiana na uongozi wake ili kuweza kutoa hoteli hizi ambazo zitatumika kama sehemu ya wagonjwa kufikia ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona, huku gharama zote Roman Abramovich ambaye ni bosi wa klabu ya Chelsea atasimamia yeye mwenyewe. Lakini pia kutoka kwa legendari wa soka wa klabu ya Manchester United, namzungumzia Gary Neville ambaye sasa hivi ni mchambuzi wa masuala ya soka katika vituo mbalimbali vya televisheni tukimshuhudia huko Uingereza. Naye pia amekubali kuachia wafanyakazi wa shirika la afya la taifa NHS kutumia hoteli zake zilizopo mjini Manchester, Hotel Football and Stock Hotel, na amejitolea kulipa wafanyakazi wote wakati huu mgumu sana wa janga la virusi vya corona. Hayo ni maneno ya Gary Neville. Hebu twende ukamsikilize hapo kuhusiana na kutoa hizi hoteli zake, na hii ni video clip ambayo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Lakini pia hakikisha unatufuatilia kwenye vyanzo vyetu tofauti tofauti vya habari ili uweze kufahamu zaidi. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time. Ciao.
I just wanted to update you with some news on GG Hospitality and our two hotels, Hotel Football and the Stock Exchange. We'll be closing both our hotels over the weekend, in particular on Sunday. It's obviously been a difficult time for the whole of the hospitality industry, and the most important thing as a priority is the health of our staff and our guests, and we've taken this decision with that foremost in our minds. The second most important thing are our staff and our team members, and that they retain their income over the next few months. We will not be making anybody redundant or asking anybody to take unpaid leave. We're working together now on a package with our staff to ensure